Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, twaliinua na kutukuza jina lako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante Yesu Kristo Baba, asante hata kwa ajili ya ibada ambayo imetangulia ya uimbaji na sifa. Pokea hizo, maana kuna aliye kama wewe Jehova. Tunasema ni asante hata kwa ajili ya neno mikononi mwako. Tukiomba Yesu Kristo mioyo yetu na mawazo yetu na akili zetu ukazitayarishe Baba kwa ajili ya kupokea kile ambacho umeweka ndani ya mtumishi wako, ili Baba tukalipokea kwa ajili ya kunua maisha yetu Jehova Jireh. Asante Baba, tutaenda sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Haya, shika Biblia yako. Inua Biblia yako. Inua Biblia katika shule ya Biblia. Haleluya. Amina. Lazima tushike. Ukifundishwa na baba yako usisahau. Tumsifu Yesu. Na mimi kwa majina sijui naona najulikana na majina mengi, lakini mimi ni Rebeka wa Yesu. Karibuni. Tutaenda kusoma kitabu cha Matendo mlango wa 19 mstari huo wa kwanza.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 19 mstari wa kwanza. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Mstari wa pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Mstari wa tatu, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa nne, Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Amina. Nafikiri tunajua tumebatizwa kwa sababu gani. Lakini wale waliokuwa wako pale nyuma hawa ilikuwa ni hawajaokoka, maana hawamjui Kristo, manake wanaenda tu makanisani wakijaza makanisa na kujipendekeza mbele za kanisa. Lakini sasa walipoulizwa, je, mlibatizwa na ubatizo gani? Hawajui. Manake hawakufikishwa na yale ambayo inastahili. Inastahili wewe Mkristo ujue umebatizwa katika misingi gani, umefundishwa katika misingi gani. Tunahitaji kujua wokovu wako unastahili misingi gani.
Amina.
Maana misingi ya Mkristo ni ajielewe. Kwanza, ameokoka kwa sababu gani? Sikuja tu kuokoka unasema naenda kanisani. Kanisani nenda tu kwa sababu inaingia kila mmoja. Kanisa ni nyumba ndogo. Lakini wewe je, kanisa lako ni nyumba ya, ni mwili wako, ni hekalu lako, ni mwili wangu mimi. Je, Ukristo wangu nitaudhibiti vipi? Nitautunza vipi? Nitaenda vipi katika Kristo?
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Endelea.
Mstari wa sita, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akajaa juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Mstari wa saba.
Amina. Hao walioenda nena na kutabiri, manake huku kupewa kutabiri na kunena, umeanzaje kuhusu msingi wako na Kristo?
Na juu
Maana Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako akakunenea mpaka ukasema na lugha. Kuna lugha nyingi. Je, lugha zako, uliza Yesu wakati unaongea na lugha, ama ni mtu wa kuongea na lugha, ama ni mtu wa kuonyeshwa ndoto, ni mtu wa kuona maono. Kwanza ya ombee yale maono yako, Yaombee kwanza ndio uyapeleke mezani. Na hizo lugha zako uziombee, Mungu atakuonyesha kama wewe unaenenda sawa na Kristo. Manake hawezi kukuonyesha ama kutunga lugha, anaweza tunga tu. Manake si kule kuongea, hata shetani anayo lugha. Manake kule kwetu kuna ngoma nyingine huwa ni za pepo. Siku nyingine nikaenda pale kando nikawaangalia. Sasa kama vile tunapiga miziki yetu tukiruka ruka. Sasa kumbe yule roho ambaye anawarukisha hapa ni yule Roho Mtakatifu. Lakini yule roho wa kipepo ataanza kuanguka kule nyuma, utamsikia akiongea. Lakini utajua wazi wewe hiyo lugha ni lugha zao, manake zinaletwa ni lugha nyingine ni za Kiarabu, nyingine ni za hakuna za Kiyunani. Wali hakuna Waisraeli hapa. Ni lugha zao za kupayuka payuka, maana ni lugha za kishetani. Wakati wa kuwa unanena na hizo lugha zako, chunga kwanza, angalia, je, hii lugha ama hii ndoto ama haya maono, je, haya inatoka kwa Mungu kweli? Maanake ukimuuliza yeye ni mwaminifu, atakujulisha tu. Tuendelee.
Mstari wa 7, na jumla yao walipata wanaume 12. Mstari wa 8, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Mstari wa 9, lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakiutukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mstari wa 10, mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka 2, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. 11, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. 12, hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Tumsifu Yesu. Maana hizi ni habari za Paulo. Paulo alikuwa ni mtu mcha Mungu sana. Alikuwa anaenenda sawa na mapenzi yake Mungu. Na ni wengi tu, kina Tomaso walikuwa pale, walikuwa kina Yakobo walikuwa pale, lakini walikuwa wanaenda njia moja. Hawa watu walienda njia moja. Akawa huyu Paulo anawafundisha hawa akina Tomaso, akina wanawafundisha. Lakini sasa je, huyu mbona huyu Paulo mbona alikuwa na nguvu sana za ajabu? Akawa hata nguo zake zinaweza kukuponya tu. Hata wewe unaweza. Manake Paulo wa leo ni mimi na wewe.
Amina.
Manake ukimcha Mungu na kushuka mbele zake na katika misingi yake, usiwe mtu wa kurekodi, yani kuangalia vitu vya dunia. Wewe jibidishe wewe mwenyewe kama wewe, maana wokovu ni wako wewe. Na ukitaka kuwa kama Paulo ni rahisi tu. Na Paulo wa leo ni sisi, na yule ambaye ako chini yetu, juu yetu, ambaye ni mtumishi. Maana unaweza kuona mtumishi ukamdharau tu. Usiwe mtu wa kudharau watumishi, manake hujui kama walikuwa wana nguvu aina gani. Manake huyu Paulo alikuwa hata hajulikani kama ana nguvu hizo, ambaye hata nguvu zake zinaweza kukuponya wewe. Ndio sasa akapewa kuponya zaidi. Alipofika yeye akaendelea na huduma zake na aliendelea na safari, akienda akienda.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Hata wewe Mkristo ujibidishe kama vile Paulo, tuwe watu wa kuheshimu wale ambao wako juu zetu, ambao wamechaguliwa katika rohoni, ambao yeye Kristo amewachagua mwenyewe, Kwa hivyo tuwaheshimu kama watoto wa Kristo.
Amen. Amina. Amen.
Msifu Yesu.
Amen.
Endelea hapo kidogo, ukifika 19 hapo utapiga pause.
13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. 14. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali ya uchi na kujeruhiwa.
Msifu Yesu. Hao ni watu ambao wanajipendekeza, manake kujifanya. Wajua kuna kuokoka na kujifanya. Sasa tujifundishe kuwa imara, manake hawa, usifikiri hiyo pepo ni mjinga, anajua. Anajua kwamba wewe, manake anajua huyu ni mtumishi, anajua huyu ni Yohana, huyu ananiweza na huyu hawezi. Mbona sasa katika wale kujipendekeza kwao na kujifanya kujua, ni huku kujua huku kujifanya kujua, afadhali kushuka. Manake walijifanya kujua, wanamjua Kristo sana, wakataja majina yake, lakini akasema mimi namjua Paulo, namjua Yesu, na nyinyi ni akina nani? Walifukuzwa wakaenda mbio mbio. Kwa hivyo hata wewe mwanadamu wa leo usiwe ukijipendekeza, jitakase, jishushe mbele za Kristo, na hayo yote utaombea wagonjwa wenye matatizo mbalimbali na